Jina la Yesu tunatangaza kuna nguvu za nabii wa dunia ambazo zitapigana na biashara zetu, tunazizingira na moto siku ya leo. Tunatangaza kunawiri kwake katika jina la Yesu. We are rising as a priest in these businesses. We are taking over. Masharika bagandia, siutaje biashara yako kwa jina. Kama uko na duka itaje kwa jina katika jina la Yesu. Marabaganta rababushadia yarika baganto lababushada mazarababushata baganda maraka pazurika bagandia masharabaganta rimazorebegandia yarika baganto lababushadia masharabaganta ribabuzika sharabaganta rimamazuka bagandia kasharabaganta ribebezudia sharika baganta rababuzadia masharabaganta rimazorika. Tumekataa kufutwa kazi Jehova, tumekataa kufutwa kazi baada ya mwaka mmoja, baada ya miezi 6. Baba, tunatangaza ya kwamba we shall be settled. We receive the grace of settlement in the mighty name of Jesus Christ. Tunakataa kuhama kwa biashara zetu katika jina la Yesu. Marabushata baganda. Yes, Lord. Ninaomba tu kila mtu akasimame kwa miguu yake mahali alipo. Just stand up with your hands. Kuna wengi ambao tunafanya biashara ambazo hazistahili. Tunafanya kazi ambazo si matumaini ama si kupenda kwa Mungu tukue kwa hizo kazi. Kuna wengi ambao hata tunafanya kazi lakini zile fedha ambazo tunapata kwa hiyo kazi hatuzitumii venye inastahili. Wengine wetu tumeitwa tukue financiers. Wengine wetu tumeitwa hata tukawatumikie mayatima, lakini hayo hayafanyiki. Hayo ni mambo ambayo yanaweza tuzuia. Nataka tu uinue mikono yako juu na umwambie Bwana akusamehe kama umetumia mshahara wako jinsi haustahili. Kama wewe ni mzazi, mara kadhaa you have fallen short, haujalipa karo, umetumia zile fedha kwa kujinufaisha, lakini mara si kunufaisha hata vile Mungu ambavyo anastahili. When God gives something, he brings rules of administering it. Mungu akikupea fedha, Mungu akikupea kazi, he brings the rule of the game. Nataka kama kanisa tukainue tu mikono yetu na tuambie Mungu atusamehe. Waambie tu Mungu atusamehe. Kama kuna venye ulitumia mshahara wako jinsi haistahili na pengine ikakasirisha Mungu. Kama kuna venye ulisikia sauti ya Bwana ukaweze kwenda kuvisit a certain children home, lakini ukafunga masikio na ukasema Bwana, si wewe unaongea. Siwaambie Bwana tu, na feel there are many of us that are in that category. Tuambie Bwana, unapoenda kutusettle in our places of work, in our places of business, my God, we pray that you forgive us. Bwana, tunaomba tu tusamee. Inua tu sauti yako. Ningependa kusikia Mungu, mtu akimulilia Bwana, akimwambia Bwana nisamee. Mimi kama mama mara mingi nimeambia watoto sina fedha in the name of saving for a certain goal. Ili hali umeniita Bwana nikawatunze watoto wangu. Siwaambie tu Mungu nisamee na ufungue mbingu yangu usiku wa leo, ili Bwana ninapoenda kuwa settled, Mungu Na rehema na neema zako katika jina la Yesu. Ningependa kusikia mpendwa akiomba. Usisikie mic ama keyboard. Anza kumulilia Bwana mpendwa. Nina feel there are many of us in that category. The Holy Spirit cannot bring a conviction in vain. I feel we are many of us that have been blessed, but the administration of the blessings of the Lord we have ignored in the mighty name of Jesus Christ. Like I always say, God is not only concerned about even the 10%, He is also concerned about the remaining 90%. Katika jina la Yesu. Wengine wetu tumekuwa careless in the usage of what God has blessed us with. Tuambie Bwana tu atusamee. Tumulilie Bwana usiku wa leo. Tumwambie Bwana, in the area of finances where we have failed, we pray the Lord you forgive us in the mighty name of Jesus Christ. Tunaomba Bwana ukatusamee. Tunaomba Jehova ukatusamee kama wazazi. Tunaomba Jehova kama kanisa ukatusamee katika jina la Yesu. We cannot account for whatever we had in the mighty name of Jesus Christ. And whenever we account, it is out of our self-benefit. It is not benefiting your kingdom in the mighty name of Jesus Christ. Mara mingi umeinua financials wa kingdom, lakini Baba tumegeuka kuwa mzigo katika jina la Yesu. Tunaomba Baba ukatusamehe. Marabushata baganda yarika bagantu rababushadia marika baganta rababushada. Ambia Bwana akusamee, na ukimaliza kumwambia hivyo umwambie Mungu, nifungulie mbingu hata kwa biashara yangu, nifungulie mbingu hata kwa kazi yangu, mbingu ya kibali Jehova, ninaomba ikanijae katika jina la Yesu. Let there be open heaven, my God, in the place of work. My Father, let there be open heaven in my place, my God, in my place of work, in the mighty name of Jesus Christ. Kama ni biashara, simwambie Bwana nifungulie mbingu katika jina la Yesu. Marabushata badabadabadaba rikarababushata rabagadebezodia Maria babushata rebegadebezodia marabushata rikabaganto la mazerebegandia. The last prayer item I want us we pray for, and listen me. Sikize kidogo. Nataka tukapigana na nguvu zote za giza ambazo zinaweza kuwa zinatuzuia tusiingie ya hatima yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiingie hatima yetu. Kuna mtu anaweza kuwa anafungua biashara, after 1 year it fails. You start another one. Umefungua biashara kama 20, hawezi, you cannot count. That is not the will of God to live such kind of a confused life. Lazima kuwe na nguvu ambazo zinazuia watu. Na ningependa hii maombi tuombe sisi wote tukiwa hapa katikati, ili after that we invite our reverend. We all have 5 minutes to pray for this prayer. So hao wote wako hii side, naomba tukuje hapa. No, don't replace this one. Just come like this, mpite hii side. Ningependa ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana. Sasa tukiwa tuko hivi, nataka tukapigane na hizo nguvu. Anything that enters you, anything that brings you back, you are about to get somewhere. Unakuwa uking'ang'ana, you are going to get somewhere, but before you get there, you find that there is something that is pulling you behind. I want us we take our garments of warfare and we start fighting them. Some of us know them. Kama unakijua, Natamani tu ukitaje kwa jina, ukiambie kikuondokee katika jina la Yesu. Inua tu sauti yako, anza kupigana hizo vita. Mwambie shetani ya kwamba ana nafasi tena hata kwa biashara yako, ana nafasi tena hata kwa kazi yako. Baada ya kuandikwa miezi 3, unapata ni ya kwamba ndio watu wanafutwa. Kataa hiyo maroho ya kukataliwa katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako mpendwa, pigana na hizo nguvu katika jina la Yesu. Maraka pakanto repe kapayandia. Every retrogressive power, my God, we declare and decree it has no authority over us. We are covered by the blood of Jesus Christ. We declare there shall be no force from the kingdom of darkness that shall fight us in the mighty name of Jesus Christ. Every power that has been pulling us behind this day, my God, we bring it under our feet. We declare it has no power, it has no authority, it has no space in our businesses. Wanaotumia nguvu za uganga kuleta biashara zetu chini, siku ya leo tunatangaza tumezishinda katika jina la Yesu. Wanaotumia nguvu za uganga kupigana na sisi, tunatangaza ya kwamba aliye ndani yetu hako na nguvu, yeye ni mkuu kuliko, katika jina la Yesu. Tunachukua neno la Mungu na kushinda nalo katika jina la Yesu. Is somebody fighting? Fight for that business, fight for that work in the mighty name of Jesus Christ. We refuse every negative report from our HR, negative report of being fired, and notice, my God, we cancel it in the mighty name of Jesus Christ. Mashalabaganta rabagania, kasharabaganta rebazorobegania, mantarababushata baganda, kasharabagante rebabuzeka, masharabaganta rebabuzadia, masharika baganta rababuzeka. Katika jina la Yesu tunaombea kazi ya mikono yetu mahali popote palinenwa laana, tunaomba Jehova siku ya leo ukaachilie neno la baraka kwa kazi ya mikono yetu katika jina la Yesu. Tunakataa kufunga biashara zetu katika jina la Yesu. Kila sauti ambayo imeachiliwa karapa yantorebezolika ikapigana na sisi, tunaachilia sauti ingine ambayo inasema sisi ni washindi katika jina la Yesu. Kila sauti ya kutunyamazisha tunakatana nayo katika jina la Yesu. Tunatangaza ya kwamba we are the born, we carry the blood of Jesus Christ. We are co-heirs with Jesus. We shall not be replaced in our places of work. Masharabaganta rababuzika yarakapayanta rababushadia masharabaganta rababuzika masharabaganta ribakudebezodia mantaribakadebezodia. Tunakataa ukafu Jehova, hata kwa biashara zetu. Tunaomba kibali chako Baba kikachukua usukani usiku wa leo katika jina la Yesu. Tunakataa kukataliwa katika jina la Yesu in our places of business, in the mighty name of Jesus Christ. Marabushata baganda, marababushata bagadebezodia, yarika baganta rababushada. Ningeomba all the praises and worshipers ambao wako kwa huu mkutano wakuja hapa mbele ili wakatuongoze. Tuna one number as we welcome our pastor. But mpendwa, ningeomba tu uendelee kuomba, umwambie Bwana tu akusaidie katika jina la Yesu. Yarabushata. All the praises and worshipers, please come. But it's okay if you are not there. Welcome.
Yes, Lord. Tuinue mikono yetu tumshukuru Mungu. Mwambie unastahili Bwana. Mwambie Mungu unastahili. Mwambie.
Bwana ni asante. Ambie Mungu ni asante. Mwambie pokea sifa, pokea shukurani Bwana. Tuko hapa kwa ajili yako. Tuko hapa Bwana ukanene nasi. The name of Jesus. Wingu lote baya nalikamata, halina uwezo juu yenu. Halina uwezo juu ya hii kanisa. Wingu lote baya halina uwezo juu ya hii madhabahu. Katika jina la Yesu. Naashiria Roho wako Mtakatifu. Naashiria neema ya maombi. In Jesus name. Tiga wale mwena wako kitu ilila thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjarĩrie na njĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Rĩu ngũnengereire nĩgetha ũmenye nĩmenyete ũrĩa wĩkaga arata ũmahingũragĩria itho makome njiaro ciao ciothe
Nacio nĩ ndathime.
Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Bwana asifiwe. Ningependa tuweze kuketi chini. Mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana, amenitenda mema na ubali nimefika ni mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa wageni ambao hawajazoea nikiwa nimevaa gunia, muachane na mimi, mkubali tu nihubiri wiki hii nikiwa na gunia juu ni wakati wa kunyenyekea mbele za Bwana. Are we together? My pastor here, Pastor Charles alikuwa ananiuliza, lazima uvae gunia. Hii sisi ndio tunajuaga ni ya nini. Bwana asifiwe. Nataka kuongea kuhusu kufunguliwa na kuvuka bahari ya Shamu. Mtu yoyote ambaye amefungwa, hata tukiomba na kufunga, kuna mahali shetani hawezi kubali ufuke, na kuna njia ambayo haifungukagi ukiwa umefungwa na mambo haya ambayo nitakufunza saa hii. Praise God. Leo nimeomba sana na nikaambia Mungu anisaidie na nipatie neno litakalo zaa matunda katika maisha yako. Lunch hour tulikuwa tunahubiri, show me your faith, I show you the work of my faith. Praise God. Ni ombi langu the next month, mwezi wa December, you will show the fruits of your prayer. Hallelujah. Na wewe ndio uandike mambo yale ambayo umeomba, utayaona. Bwana asifiwe. Kuna kitu kinaitangwa kuvuka bahari ya Shamu. Wakati mtu amevuka bahari ya Shamu, hapo ndipo hataweza kupigana na vita za Misri tena. Bwana asifiwe sana. Kuna watu sio madhabahu yako imewafunga, sio mambo mingi imekupiga, lakini umepigwa na dhambi za Misri. Majeshi ya Misri ndiye imekukamata. Na ningependa nikuambie, tangu wana wa Israeli wakati ambao tu walivuka bahari ya Shamu, Maana bahari ya Shamu haifukangwi na watu ambao hawajafunguliwa kutoka Misri. Hapo ndipo vita za Misri ziliisha. Praise the name of the Lord. Na niseme hivi, dhambi yoyote mtu anafanyanga, ujue wewe uko mbali sana na destiny, na huja answer kitu tunaita the journey to your destiny because you are still in bondage. Na nitaomba sana ili muweze kuenda mbali leo, ujiombee dhambi ya Misri isiwahi kukukamata hivi. Are we together? Bwana asifiwe. Sema dhambi ya Misri. Kuna dhambi zingine zinaitagwa dhambi za Misri na nitawaonesha. Na ndizo Biblia inasema zinakuanga chukizo kwake. Nilikuwa nafunuliwa na Roho Mtakatifu ya kwamba Wamisri kwa sababu hawakuelewa Israeli wamefunguliwa, waliweza kukimbia sana wawarudishe nyuma, lakini walikuwa wanataka kuwarudisha kwa sababu kulikuwa na dhambi za Misri. Walikuwa wanaona kama wako na dhambi za Misri. Hebu niwaambie, in the book of Exodus, the book of Exodus, Exodus 14 verse 12 inasema, "Is not this the word that we did tell you in Egypt, saying, let us alone, that we may serve the Egyptian? For it had been better for us to serve in Egypt than that we should die in the wilderness." Hawa ni wana wa Israeli wanamwambia Musa wakati walifika katika bahari ya Shamu, na bahari ya Shamu inasimamia damu ya Yesu, maana damu ya Yesu ndio inatutenganisha na dunia. Damu ya Yesu ndio inatutenganisha na kifo. Na tunaona hii damu ya Yesu hiyo walipitia ni ubatizo ambao tunabatisangwa na Yesu. Bwana asifiwe sana. Wakati walifika pale hakukuwa na njia. Wakaambia Musa, si ungeachana na sisi tukufe kule Egypt, badala tukuje tukufie hapa, tuuawe hapa na majeshi ya Misri. Nataka niseme hivi, kuna vita ambazo haziashanagi na mtu mpaka siku ile utaachana na dhambi ya Misri. Wanajeshi waliwafuata wakati walifika bahari ya Shamu wakakosa njia. Na nataka niseme hivi, verse 14, verse 13, and Moses said unto the people, fear ye not, stand still and see the salvation of the Lord, which he will show you today. Ili mtu aweze kushinda majeshi ya Misri, Mungu aliambia Musa awaambie, they stand still. Can you say stand still? Shetani akose nafasi ya kukukamatia. Kama vile Daniel alitafutwa akakosekana makosa, mpaka wakasema ili tumpate tutamtafuta kwa Mungu ambaye anaabudu. Bwana asifiwe sana. Kama unataka kuenda mbali, ninawaombea leo katika hii prayer and fasting, ambia Mungu, I want to stand still. Are we together? Kusiwe na nira yoyote ya Misri imekufunga, hata uongo kidogo, hata uongo isikufunge, kwa sababu kuna kitu kinaitangwa bahari ya Shamu, na nitaonyesha bahari ya Shamu. Hata Yusufu alikuwa amefungwa kifungo cha maisha, hiyo ni bahari ya Shamu. Na kile kilifanya hiyo kifungo kuwe na njia atoke gerezani ni kwa sababu hakulala na mwanamke wa Potifa. Hiyo ilikuwa jeshi ya Misri ingemuua. Na kuna watu wengi sana mmefuatwa na majeshi ya Misri, lakini sasa umefika mahali panaitangwa bahari ya Shamu. Na nikwambie, if you are not going to stand still, there will be no miracle. Bwana asifiwe. Na Musa akawaambia, fear not, stand still and see the salvation of God. Those people ambaye wamefungwa na majeshi ya Misri, they cannot be able to stand still. Na majeshi ya Misri si watu wapendwa.
Dhambi yote unaonanga ikikujaribu ya Misri. Si mnajua dhambi za Misri? Bwana asifiwe sana. Mujue ni kukufunga inakufunga. Na ikikufunga hautafuka ng'ambo ile ingine. Bwana asifiwe. Hautaiba wimbo ambao uliimbwa na Miriam. Hautasikia wema wa Bwana. Hautamsifu Mungu. Na hii ndio inasuidiaga watu wengi sana kuenda. Na niwaambie wapendwa, unaweza hubiri, pastors, God bless you for coming, na elders na watu wote. Unaweza ishi ukihubiri lakini hujawaifuka. Jeshi ya Misri imekukamata. Unaweza ishi ukiwa muokoe lakini hakuna mahali unaenda kwa sababu jeshi ya Misri imekukamata. Leo Bwana amenituma nikuambie, stand still and see the salvation of God. Do you want to go somewhere? Do you want to break through? Stand still. Are we together? Na niwaambie siku ya leo, hata mwaka huu naamini sitamaliza kabla sijabatiza watu. Ni vizuri ujiulize, kuna mahali ninaendaga. Lunch hour nilihubiri hapa na nikaambia kila mtu uangalie kama ni mjenzi mwenye hekima ama ni mjenzi mwenye ambaye hana hekima. Na mtu anajuaga kwa sababu ya vile maisha yake iko. Na wakuombea usidhogodhanie, kuwa mjenzi mzuri. Mimi najua kutengeneza hizi vitu. Nilipelekwa na mama yangu wakati nimaliza standard 8 kutengeneza, nilienda joinery. Na nikajua kutengeneza sturu, vitanda, viti, hizo zote najua. Na hebu niwaambie, wakati ambao sikuwa nimejua, tulikuwa tunaambiwa tujenge sturu. Unatengeneza kitu ambacho hata hakifanani na sturu. Kuna watu hapa kwa sababu ya kutojua, wewe umekamatwa na dhambi ya Misri na huachani naye na hupigani naye. Utajenga maisha ambaye haikai maisha. Mnaelewa? Bwana asifiwe sana. Yaani maisha ya watu inainama kwa sababu hujui majeshi ya Misri. Na nikwambie, dhambi yoyote unaona inakibisana na wewe, hiyo ni mwanajeshi wa Misri. Na kuombea ufuke bahari ya Shamu, na wa Misri hawatafuka. Wote walikufia baharini. Na kuombea damu ya Yesu iue dhambi zote ambazo zinakukamata katika jina la Yesu. Hiyo ni kitu cha kwanza kitafanya upige hatua mbele. Hata msiposema amen, we shika hiyo. Ukiona maisha yako haikui, we mesa hiyo, itakusaidia. Bwana asifiwe. Kama kuna dhambi ya Misri, wapendwa, Mungu ni mwaminifu. Kuna milango ni yeye anafunguanga na ni yeye anafunganga. Na kama kuna dhambi ya Misri, bahari ya Shamu haiwezi funguka. Waliambiwa stand still and see the salvation of God. Kwa hivyo funguo ilikuwa they stand still. Praise God. Na kuombea you stand still. Kuna bahari itafunguka mbele yako. Bwana asifiwe sana. Number 2. Number 2. Na niseme tuombe sana tusiwahi ogoswa na watu ambao hawajaifuka bahari ya Shamu. Maana adui atakuwa anatukamata kila wakati. Tukiogoswa na watu ambao hawajavuka bahari ya Shamu, majeshi itakuwa inatufikia haraka sana. Na Biblia inasema wakati jeshi lilikuja, kwa sababu wale walikuwa wamesimama na Wamisri hawasimamagi, wakati walikuwa wanawakaribia. Hebu tusome, nisiseme kitu ambacho hakiko. Hebu tusome hapa. Verse 14 inasema namna gani?
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Okay, ngoja kidogo. When you stand still, the Lord will take over your battles. Na kuombea usimame, Mungu achukue vita zako. Mungu atawapigania. Sema na Mungu nipiganie. Mungu atakupigania. In fact, some battles we don't need to fight. We need God to fight for us. Hallelujah. Mimi nimeshaona watu wanapigwa. Kuna mtu nilienda kuombea. Nikimwombea nikaambia mzee fulani hapo tuombe. Akiwa mgonjwa. Akaniambia pastor usimuombe. Nikamuuliza kwa nini? Anapigwa na dhambi zake.
Aliniambia 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 yako. Hii ni dhambi yake inampiga. Na waombea Mungu awapiganie katika jina la Yesu. When you stand still, will fight your battles. And may God this month fight all your battles in Jesus' name. But ni wewe usimame still. Still ni kumaanisha kwamba hakuna kitu unablemiwa na Mungu katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo kama umeongea sana, kama kuna dhambi umesema, unastahili utubu, na ili usimame, Mungu atengeneze njia mahali hakuna njia. Are we together? Na ndio mnaona Yusufu vita zake zilipiganiwa na Mungu. Vita za Yusufu si mtu alipigana, ni Mungu alipigana, kwa sababu hakuwa na lawama. Vita za Danieli ni Mungu alipigana, kwa sababu hakuwa na lawama. May God help this church to stand still in Jesus' name. Na viongozi tulio hapa, ninawasihi kwa jina la Yesu, mkitaka hii kanisa tuende mbali na tupeleke watu wa Mungu Canaan, ni kwa sababu ya kusimama imara. Vita zetu Mungu atapigana, na Mungu hajawahi shindwa kupigana vita. Haleluya! Na ukiona majeshi ya Misri na kufuata, hebu nikuambie, unastahili usimame. Na majeshi ya Misri ni wakati unajaribiwa na dhambi dhambi. Mnajua kuna watu ambao hawawezi fanya dhambi, na Mungu atusaidie tufike kiwango ambacho kuna dhambi hata shetani hawezi kujaribu naye. Mwathani agocwo. Si hata mtu akikua kuna mambo mengine huwezi jaribiwa. Labda hapa kuna mtu ambaye sukari, ukiwa kwa nyumba sukari ilikuwa inafishwa, ulifika mahali haiwezi fishwa, hata ni kutumwa unatumwa, endea sukari. Yeah? Amen. Hebu fika kiwango cha kuokoka. Salimia mtu mwambie okoka. Fika kiwango cha kuokoka, ya kwamba kuna mambo ambayo huwezi jaribiwa naye. Bwana asifiwe. Kuna watu hata hawawezi jaribiwa na pombe, na kuna wengine wanajaribiwa na pombe maana wameokoka lakini hawaja shida pombe, ni kujizuia, huwa wanajizuia. Kuna wengine sasa wameokoka na kuombea uokoke, kwa sababu wakati unaona majeshi ya Misri ni kumaanisha hujavuka bahari ya Shamu. Wakati unakaa chini unadanganya, haujavuka bahari ya Shamu. Wakati unakaa hivi unasengenya watu, haujavuka bahari ya Shamu. Na nikwambie, kama hujavuka bado uko Misri, na majeshi ya Misri itakusumbua. Bwana asifiwe. Hebu enda hapo pengine.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Ehe.
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Ehe.
Nawe inua fimbo yako, ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya.
Ehe.
Nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake.
Mhm.
Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha.
Aha.
Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika.
Endelea tu.
Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa Katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu ya magari yao.
Ya magari yao hata yakaenda kwa shida. Na Wamisri wakasema, na tuwakimbieni Waisraeli kwa kuwa Bwana anawapigania. Nataka ufike hapo sasa. Bwana asifiwe sana. Nataka ufike hii mstari ya kwamba na tuwakimbie Waisraeli kwa kuwa Bwana anapigania. Ninakuombea mapepo ikutorokee kwa sababu Mungu anakupigania. Bwana asifiwe sana. Sikizeni, kwa sababu walisimama imara wakati waliingia katika bahari ya Shamu, maana bahari ni kubwa. Jeshi la Israeli lilikuwa na magari, jeshi la Misri lilikuwa na magari, lilikimbia liwafikie, lakini wingu la moto likakuja likawagawanisha. Wakati mtu amevuka bahari ya Shamu na umeshinda majeshi ya Misri, kuna kuangano tofauti na mtu ambaye hajaokoka na mtu ambaye ameokoka. Kuja Maina. Bwana asifiwe sana. Both of us with Maina here. Tuseme ni mimi sijaokoka na wewe umeokoka. Tunastahili hata tukisimama hapa unaona kitu ambacho kinakuambia these are two different man. Kuna utukufu Maina ako naye na kuna utukufu sitakuwa. Ninawaombea kuanzia leo hautateswa na shida za Misri katika jina la Yesu. Let there be a distinction. Let there be mpaka tofauti yako na mtu ambaye hajaokoka kwa sababu ya kushinda majeshi ya Misri. Mungu analetanga kitu tunaita wingu. Na muende muangalie mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye hajaokoka. Kuna utukufu. Niona tukihoya na andu, ninyonaga mundu hana mukabiri na mundu hana Ngai. Nimonekaga. Ngeithio ucio ũngĩ ũmere nimonekaga na wamona ndũkaragie. Bwana asifiwe sana. Wanaonekanaga. Siku ingine nilienda na huku juu, nikiwa nimesimama tu hivi, mtu mmoja akaniambia unakaa mchungaji. Nikamwambia ndio mimi ni mchungaji. Umejuaje? Akaniambia ndio na wina kaudu. Kuna kitu. Bwana asifiwe tu. Bwana asifiwe. Namba 2, wakati ambao utasimama imara, sasa utafika pale, kwa kuwa Bwana anawapigania. Na tuwakimbie. Na ninawatabiria mwezi huu mapepo iwakimbie kwa sababu Bwana anawapigania. Akupiganie kwa kazi yako, akupiganie kwa familia yako, akupiganie kwa njia zako. Hata sisi kanisa hapa na viongozi munishike vizuri. Tukiwa na viongozi ambao wanajishanganya, Mungu hatatupigania. Na hiyo ndio ile bio watu wengi wako naye. Hata familia ikianza kujishanganya, one partner ajishanganye, God will not stand with that family. Angalieni, wakati Abrahamu alikuwa amesimama vizuri, wakati aliitishwa mke wake, Mungu aliitisha wanaume wote wa Misri, waliitishwa nguvu za kiume, walikula Sara na macho hivi. Alilala hapo na hakuna mtu anaweza mgusa, kwa sababu vita za Abrahamu zilikuwa zinapiganwa na Mungu. Na kuombea vita zako zipiganwe na Mungu katika jina la Yesu. Hii vita ya imani ni rahisi sana kama tunaweza kuwa with the right people. Hallelujah. Mtu ambaye ameamua kushinda nguvu na kushinda dhambi za Misri, na that is the first stage. Tupige Yesu makofi mazuri. God bless you. Bwana asifiwe. Sasa wakati utaachana na dhambi za Misri, ya pili, ili tuweze kuomba, naona tuko na kama 35 minutes. Nitahubiri dakika ngapi? Wacha nihubiri dakika 20, maana nataka mshike neno la Bwana. Hata tunaweza omba dakika 10 na sitoshe, as far as tunaomba tukiwa na knowledge ya Mungu. Si hapa umejielewa? Inua mkono mwambie Bwana nisaidie nishinde dhambi za Misri katika jina la Yesu. Inua mkono tu mwambie Mungu nisaidie nishinde dhambi za Misri katika jina la Yesu. Uongo ushinde in Jesus name. Ushinde chochote, majeshi ya Misri yote uyaone baharini, yashindwe na damu ya Yesu. Yote yashindwe ili kuwe na tofauti yako na watu wa Misri. Na mjue Wakati walivuka bahari ya Shamu, hakuna mahali pengine tunasikia jeshi la Farao lilifuata wana wa Israeli. Hebu niwaambie wapendwa, mimi niliokoka kitambo. Na mimi si mara ya kwanza, mara ya pili, ama mara ya tatu, ama mara ya nne kuteleza. Nimeteleza mambo mengi sana. Maana mwenye haki anakutanaga na mambo mengi sana. Wakati ambao utasikia dhambi imeondoka kwa mawazo. Si kuna dhambi zinakuwaka kwa mawazo? Unasisikia ama ni mimi tu nilikuwa nasikia? Yeah. Mutikijariria andũ a Ngai. Pastor Wahome, Bwana asifiwe. Joyce, ũraigua mehia magĩgwĩta? Hĩndĩ ĩrĩa ũgatiga gwĩtwo nĩ mehia, siku ile utasikia hakuna dhambi inakuita, ujue wakati huo umehitimu kuenda katika nchi ya Canaan. Kuna njia ya Canaan, hakuna siku utaiona until the day you overcome the sin of Egypt. Are we together? Na uki overcome the sin of Egypt ni kumaanisha ya kwamba wewe sasa unaweza aminiwa, maana majeshi ya Misri haitakufuata. Bwana asifiwe. Kama mimi kuna mambo ingine nasikiaga ikiwa history. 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 Yeah? History. Sasa nataka nikwambie, after kufuka kuna kitu kingine. Wakati umetoka Misri, kutoka hapo unastahili kuoneshwa njia ya kukufikisha Canaan. Sasa umetoka Misri. Ambia mwenzako toka Misri. Kuna kutoka Misri. Sasa hiyo ingine ni kuoneshwa njia iendayo Kanani. Njia iendayo Kanani ni kuoneshwa vile unaweza tajirika, vile unaweza pokea nguvu za Roho Mtakatifu, vile unaweza kuwa mtumishi mkubwa, na vile huduma yako inaweza kuwa kubwa. Bwana asifiwe sana. Siku ile mtasikia hapa kanisani kila mhubiri anapewa ujumbe wa kufagia mioyo yenu. Ujumbe wa kufagia mioyo yenu ni kuambia muachane na dhambi. Mjue hakuna mahali mnaenda. Hiyo kanisa ni katoto na kuna vitu watoto hawawezi kubaliwa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Na wapendwa, kuokoka si miaka ile uliokoka. Kuokoka ni kuvuka bahari ya Shamu. Mimi naonanga kwetu. Mama yangu alitoka huko akaasha my brothers wale wakubwa. Akakuja akaniambia title inakuanga hivi, kakitu kale nimeandika maneno yangu ndio haka, mpaka nikamuuliza kwani unakufa wewe ukufi? Akaniambia ndirakwira tondu ni nyonaga wina kiongo. Kwani aya angĩ nĩ ciongo matari? Ona Ngai nĩeraga andũ mena ciongo. Ngai nĩeraga mũndũ wĩna kĩongo kĩega. Ngai ndangĩkũhe kĩheo na maguta ũtware kĩrabu. Bwana asifiwe sana. Na kile kinafanya watu wengi mrudi nyuma ni kwa sababu dhambi ya Misri, jeshi la Misri haujaasha kung'ang'ana nazo, na kuombea uachane nazo in Jesus name. Sasa nani anaoneshaga watu njia? Kila mahali utaenda lazima kuwe kuna mtu amepewa toshi yako akumulikie. Hakuna mtu huwa anajimulikia. Hata kwa familia kuna yule mtu anakuwaka na toshi amulikie wengine. Na mnastahili mkitabua fulani ndiye ako na toshi, mnastahili mumuombe na mumpiganie, kwa sababu mapepo yote inapiganaga na huyo mtu ako na toshi, maana yeye ndiye anakuwaga amebeba nuru ya wale wengine. Bwana asifiwe sana. Are we together? Kama Musa ndiye alikuwa na toshi, Musa ndiye alikuwa na toshi ya wana wa Israeli. Na ndio mnaona wakati walifika jangwani, maandiko inasema wakati Mungu alimuita mlimani, akawaachia Harun, walitengeneza miungu ya Misri kwa sababu waliona hawajui njia, na yule alikuwa ameongea na Mungu hakuji, maana alikaa mwezi mzima. Hata pastor, kuna mtu aliniambia nikikosa kuja hii kanisa watu wanaweza kuwa wanaenda. Wakati siko kule chini watu wanaweza kosa kuja kwa sababu ni mimi niko na toshi. Na ni vizuri ujue ni nani ako na toshi ya familia yenu. Ni nani ako na toshi? Kama hapa ni mimi niko na toshi. Hata hizi vita zote mnasikiaga nikipigwa hapa Santon na kanisa hii ikipigwa, hayapigwi kwa sababu Warugongo anashukiwa. Ni mimi niko na toshi. Katika ulimwengu wa roho kuna nuru inaonekana ikiwa na mtu fulani na maadui wanamzunguka, lakini kwa jina la Yesu tutawashinda in Jesus name. Hata wewe unastahili kujua kama uko na toshi ya kwenu hauna bahati. Mtu aliye na toshi ya kodi anakusanyishanga watu wao.
Unapata unawaambia tukusanyikeni tuombe, tukusanyikeni tukule busi. Unaona hata ni wewe unaombangwa kitu, ni wewe uko na toshi, na hivyo uko na toshi ndio uko na vita nyingi. Bwana asifiwe sana. Na kuna vita utapigania watu, na kuna vita watu wanastahili wakupigania. Hebu tusome in the book of 1 Samuel 21. No, not 1 Samuel, 2 Samuel. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. 2 Samuel 21 verse 15. Sasa nimehubiri majeshi kuhusu kushinda majeshi ya Misri, na ningependa tukiomba uyashinde katika jina la Yesu. Alafu 2 Samuel 21 verse 15 nasema, moreover the Philistine had yet war again with Israel, and David went down and his servant with him, and fought against the Philistine, and David waxed faint. Hebu nisome na Kiswahili.
Basi kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na Israeli. Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye, akapigana na Wafilisti, naye Daudi akaishiwa na nguvu.
Hebu fikisha hapo. Hata kama Daudi alikuwa amepakwa mafuta, kulikuwa na vita kati ya Israeli na Wafilisti. Sasa hii si wa Misri. Na ninakuombea usiwahi kuwa na vita na dhambi katika jina la Yesu. Kuwa na vita zingine kama zile tulikuwa nazo hapa, watu wakifungulia kanisa hapa, wengine wanasema wanafungua na hapa. Hizo zinaitwa vita za Wafilisti. Watu ambao wanakupinga kufanya mapenzi ya Mungu. Sio dhambi inakupinga, lakini kuna mambo inakupiga. Haleluya. Vita za Wafilisti unaweza zipata mpaka kwa wachungaji wakipigania madhabahu, wakisikia wivu ya kwamba Karimela amefanywa mkubwa kuliko sisi akatuasha hapa. Hizo zinaitangwa vita za Wafilisti. Bwana asifiwe sana. Na ndizo Daudi alikuwa anapigana. Na maandiko inasema wakati Daudi aliteremuka, alipigana zile vita mpaka akaishiwa na nguvu. Praise the Lord. Na ndiye alikuwa na taa ya Israeli. Ni vizuri mwe mnajua yule amekulimulikia wakati ameishiwa na nguvu. Na ndio hii umuhimu sana ya kuombea kila kiongozi. Bwana asifiwe sana. Hebu niwaambie wapendwa wa Mungu, kiongozi akikamatwa, the whole group imekamatwa. Ninawaombea hamtakamatwa katika jina la Yesu. Hata wazazi unastahili unawaombea, kwa sababu kuna wakati wanaishiagwa na nguvu. Especially kama wazazi wako wamepitisha 60 years, ujue wameishiwa na nguvu za mwili. Na pale mkiwaangalia watapigwa na mashida, waanze kuwalaani, waanze kuwapeana kwa maadui. Na ndio unasikiaga mzazi akikwambia umpigie simu kila wakati. Sio simu anatakaga, kuna kitu kingine anaitishaga, ni vile hawezi kuambia. Bwana asifiwe sana. Nyonaga mimi tunakaaga na mama imamu, na kuna kitu nilimsoma. Imagine my mom hawezi niambia sabuni imeisha. Si mnajua wasee sisi hatujuagi sabuni ikiisha. Anaambiaga Wageshi ila thoguo gũtirĩ thabuni. Anashindwa kuniitisha pesa. Mpaka sasa naendaga najiangalilia kile kitu kia kiko. Ama namuuliza mam, ni kii gutari? Kwa sababu mzazi hawezi itisha mtoto direct. Bwana asifiwe sana. Listen. Hata mimi nikiwa pastor wenu, kuna wakati vita zinaweza kuwa nyingi, nipigane mpaka niishiwe na nguvu. Na hebu tusikie wakati alishiwa na nguvu, what happened? Hata wewe ukiwa mzazi, kuna wakati unaweza pigana vita usikie umeishiwa na nguvu. Ninakuombea wakati wa Mungu akutumia watu watakaosimama na wewe. Bwana asifiwe sana. Are we together? Kwa hivyo don't count yourself as a super. You are not a super. Kuna wakati mtu anaishiagwa na nguvu. Hebu tusome, endelea hapo mbele.
Naye Ishi-Benobu aliyekuwa mmojawapo wa Warefai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa uzani, naye amejifungia upanga mpya, alijaribu kumuua Daudi. Lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti akamuua.
Hebu fikisha hapo. Kuna mtu anaitwa Ashibobu ambaye alikuwa Goliath wa pili. Alikuwa anatoshana na Goliath. Na hata nguo zake zilikuwa exactly Uzito wa nguo za Goliath. Wakati Daudi aliishiwa na nguvu, he was ready to kill David. Are we together? Na niwaambie nyinyi nyote ambao mmeua Goliath. Hebu salimia mtu mwambie kama umeua Goliath umepita bahari ya Shamu. Goliath ukimuua umepita nini? Bahari ya Shamu. Na Goliath sio mtu na majaribu ile unaonanga. Goliath ni bahari ya Shamu yenyewe. Maana Daudi alikuwa amegojewa akatwe kichwa, maana he was fighting a giant and he was a boy. Amen. Na ndio Goliath anaua hata wanafunzi wa Yesu sazameni. Wakati ambao hawakuwa wamejazwa na Roho, wote waliacha Yesu akaenda kutega samaki. Kwa sababu jeshi la Misri lilikuwa linawarudisha kule walitoka. Sasa wakati walifuka, kuna Goliath wa pili ndio nataka niseme. Na kila mtu awe anajitayarisha na Goliath wa pili. Na huyu Goliath wa pili alikuwa auwe Daudi wakati aliishiwa na nguvu. Are we together? Unaweza ishiwa na nguvu hata kwa sababu ya maroni. Unaweza ishiwa na nguvu kwa sababu ya mizigo ambao umebeba, sio dhambi. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo alishibobu anatokeaga akumalize. Bwana asifiwe. Kuna siku moja nilifunga kanisa kwa sababu ya na hii huduma ingekuwa wakati huo. Nilikuwa na kanisa la watu 8 lakini walikuwa wanakunywa kidogo. Na wale ambao hawakuwa wanakunywa hawakuwa na chochote hapa Githurai. Na siku moja niliwaangalia hivi nikashindwa tunaenda wapi. Nikasikia pikipiki ikiniambia funga hii kanisa ukatafute. Nilikuwa nimeishiwa na nguvu. Na sikuwa na mtu wa kunisaidia. Hata wakati niliwaambia Sade hatutakuja, hakuna mtu alichukua mzigo huo. Hakuna hata mmoja. Walisema hata ni vizuri tutakutana tena, maana kuna wakati nilikuwa nawaambia wakae nyumbani kanisa ikiwa na maji, kukikauka tukutane. Nafanya crusade moja wote wanakuja. Na nikaenda mafuta ya Bwana nikaipeleka stage, na sikuwa nataka kuitwa pastor. Nikumalizwa because of fainting. Kuna kitu kinaitangwa spiritual fainting. Na hata mtu ambaye anaitwa Elijah aliishiwa na nguvu. Ningependa mkiwa watumishi wa Bwana, wale ambao mnasuguka madhabahu, muwe mnajua yule aliye na taa wakati ameishiwa na nguvu. Hata kwaya, muwe mnaangalia kiongozi wa kwaya wakati ameishiwa na nguvu. Muwe mnaangalia kiongozi wa praise team wakati ameishiwa na nguvu. Bwana asifiwe. Na mtu akiishiwa na nguvu anaongeaga kama anatukanana, kama anashinura watu. Hamujawahi uliza mama yenu mtakula nini, anawaambia nikatakateni mniweke chumvi mnikule. Nani alikuta wakati huo? Ni mzazi ameishiwa na nguvu. Si mnikatakate ni mnikule. Ni kama anawafunza matusi. Ni kuishiwa na nguvu. Tageithio ũcio ũngĩ ũmũrie ũrwario kaũndũ kahana ta ũrarumana. Na nĩkĩo atarĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkia ibada gũka kũhoya mashauri no ngũcinũre. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaingata ngoma haha mũikoragwo iharo. Na pastors, Bwana asifiwe. Ũiguaga atĩ ũkĩingata ngoma? Jana tulienda na Pastor Munyoki akaniambia mahali walienda na mke wake kufanya deliverance. Sasa Pastor Rose anapewa watu, anafanya watu deliverance na pastor wa huko. Alafu asha mwingine akaambia Pastor Munyoki, si hata wewe ni pastor, kuja utoe pepo. Pastor Munyoki akang'ang'ana na haiendi. Pastor Rose akifukuza hiyo, anachukua mwingine anafukuza. Badala kuja msaidie. Aliniambia aumire hau athamĩtie kanua nĩ kũma. Inakuanga vita. Daudi alipigana akaishiwa na nguvu. Na nawaombea wote ambao mmeishiwa na nguvu, neema ya Bwana iwatoshe katika jina la Yesu. Na muwe mna sense, especially nyinyi viongozi, wakati viongozi wenu wameishiwa na nini? Na nguvu. Hata Kibaki kuna wakati alikuwa anaambia watu kubafu ni kuishiwa na nguvu.
Na wakati alishiwa na nguvu, Elishobabu alikuwa pale amuangamize. Bwana asifiwe. Lakini hebu tuangalie watu ambao walikuwa wamezunguka Daudi walifanya nini. Hebu tusome.
Ndipo watu wa Daudi wakamwapia wakasema,
Hadi hapo juu mahali Abishai alimuua.
naye Ishibenobu aliyekuwa mmojawapo wa Warefai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shamba kwa uzani, naye amejifungia upanga mpya, alijaribu kumuua Daudi. Lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti akamuua.
Fikisha hapo. Kuna mtu anaitangwa Abishai. Na tuombe sana hii kanisa ijae maabishai, watu ambao watasaidia the vision carrier. Bwana asifiwe sana. Alimugonga akamuua. Na ninatabiri tuwe na maabishai watagonga malaika wa giza ambaye anatupiga tumumalize katika jina la Yesu. Are we together? Maabishai ni watu ambao wanasarara hapa wakiniombea, wakiombea wachungaji wao. Hata nyinyi mwe mnaangalia wachungaji ambao hawakuji nini fellowship, ujue ni nguvu zimemwishia. Ama akija fellowship anahubiri ka message kamekauka, uwe unapima. Biblia inasema tu tunapima maroho. Hallelujah. Unasaini unalala ukiomba. Alafu hapo chini akasemaje?
Ndipo watu wa Daudi wakamwapia
Watu wa Daudi wakamwambia, wakasema,
wakasema, wewe hutatoka tena pamoja nasi kwenda vitani,
hautaenda pamoja nasi tena katika vita,
usije ukaizima taa ya Israeli.
usije ukaizima taa ya Israeli. Hebu niwaambie wapendwa, Bwana asifiwe. Mtu mmoja ambaye amebeba taa anaweza igiza watu wengi sana katika matatizo. Hauonagi mzazi akikufa watoto vile wanateseka? Sijui kama have you ever experienced maisha ya orphan? Wacha hata mtoto, hata nyinyi watu ambao hamuna mzazi, mnajua hata December una shida utaenda wapi? Unaenda wapi? Tulienda na Pastor Kariuki kwetu akaona mamangu, na kutoka hapo nikachukua my mom serious. Maana mama yangu anafanana tena mama yake. Alimuona mama akatusalimia wakati wa corona, akatupatia viti hapo, akatuletea chai akiwa amefurahi. Nikaona Pastor Kariuki amefanya hivi. Nikamuuliza niki mundu wa Ngai na nitwakire ngũkũ na gũkũ nawe. Akaniambia nimeona mahali nilikuwa nakuta mama yangu na mkwaju amekaa. Nikamkumbuka nikasema afadhali Mungu angemchukua. Mimi siendagi nyumbani kama hivyo, umekuja nyumbani ukafurahiwa. Akalia na mimi mwenyewe nikamwaga machozi. Yeah? Taa yao, taa ya familia inazimangwa. Hebu nikuambie, hata kwenu kunaitangwa kwenu kwa sababu ya huyo mzazi. Na nawaombea December hii, surprise your mom, surprise your dad. Are we together? Mnakutananga hapo kwa sababu ya yeye. Mwadhani ya kumio. Nilienda kwetu nikaasha maimamu hapa. Na kwetu watu ni wengi. Hata tulienda naye house. Guy, uoniliate. Hata sikuingia kwa nyumba. Nilienda kwa jirani nikasema, habari. Hey, mama Dushi, nikukete na ngithi. Hata sikukaa chini. Nayo kanisa, muwe mnaniombea sana. Adui asiwahi zima taa yenu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanaonaga mchungaji akipitia vita na uombi. Maana taa ya Israeli ingezimwa. Na hapo ndipo Abishai na jeshi lilimwambia, kuna vita hautakuwa unaenda. Ni sisi tutakuwa tunaenda ili usije ukapigwa. Taa ya Israeli izimike. Tunaomba leo taa ya hii kanisa haitawahi zimika katika jina la Yesu. Are we together? Na kila kiongozi on Friday aambiwe akuje. Mtatuombea sisi zote hapa ya kwamba hakuna taa itazimika. Bwana asifiwe. Maina taa yako mkiwa na Monica ikizimika, ni kumaanisha taa ya maji mazuri imezimika. Nitaanza kuenda huko na niwaambie kanisa la Mungu, wapendwa, lazima tuombe.
Maana kama tuko na taa, vita ni nyingi ya Wafilisti. Anajua akiizima. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hebu nimwambie, this light that you are enjoying here, this light that you are enjoying here, huh? It takes this button. Yeah, nimeakisha. Bwana asifiwe. Yeah? Mnaona ile kabutton kale? Kale. Ndiko kanafanya usome hiyo Biblia. Kale kamoja. Hebu kasime Jose. Angalia hiyo kabutton. Hebu kaangalie ni vile kako. You may not know the importance of that button unless it is switched off. That is how life is. That is how life is. Can you protect your leader? Praise the name of the Lord. Can you protect your pastor? Can you protect your church? Bwana asifiwe sana. I have been praying. Sasa akisha. Na hivyo kana akishwa maisha yako yakishwa hivyo katika jina la Yesu. Can you see? Tero ũcio ũngĩarore ũrĩa gagakiria. Si unaona vile kako kadogo? Just one. Musa was the light of the children of Israel when they were in the wilderness. Kama hiyo fimbo alikuwa anashukua hivi, maana kuna wakati alifika akashoka. Kama hangekuwa na Harun and Huri, all the army of Israelites wangeuawa na Waamaleki. Na hiyo vita ilikuwa kubwa sana, maana wakati alimaliza, Mungu alimwambia, mimi sijamalizana na wao, nitawaangamiza wote watoke chini ya ulimwengu, chini ya jua. Na Mungu alikuja kuwamaliza wakati wa Saul after 25 years. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo nimehubiri mambo mangapi? Mawili. Ya kwanza, usikubali kufungwa na dhambi za hiyo ni majeshi. Na hata nikikuwekelea mikono hapa na unashindana na dhambi za Misri, ni kazi ya bure. Nitafukuza hiyo pepo hapa, hiyo roho hapa, na ukifika pale utaiona itaingia. Kuna kitu kinaitwa spiritual covering. Spiritual covering, wakati umeingia hapa, pepo zinashagwa pale juu, pale nje, kwa sababu hapa kuna nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Lakini ukitoka hapa kama haujakombolewa ndani ya roho, ukitoka pale sauti ya dhambi inaanza kukuita. Na waombea katika jina la Yesu, tushinde sauti za dhambi zote in Jesus name. Na hapo ndipo tutafika mahali ambapo Mungu atapigana vita zetu. Are we together? Number 2, tuombee viongozi na tuombee hii kanisa. Hebu niwaambie kanisa la Mungu, wachungaji karibu wote wa area hii wanakujanga kwa hii ofisi yangu, all of them. Hata nashangaanga wananipatia fungu la 10. Every sana napokeanga more than 10,000 sa fungu la 10 za wachungaji. Na ndio hii kanisa tunapigwa. Kuna kanisa ilifungwa na hapa, pastor akakimbia akaniambia, mchungaji, juu nimefunga kanisa, chukua hizi vitu yote. Hapo ndio tulinunua vitu zingine hapa na nikanunua viti. Pastor wa Githurai mwingine akafungiwa nyumba, akaniambia nitapeleka viti wapi pastor? Hebu chukua hizi viti unipatie pesa. Mwingine akabomolewa kanisa pale, akaniambia ninunue mabati. Yaani hapa Mungu ametuinua kwa ajili mpaka ya wachungaji wengine. Are we together? Na taa ya hapa ikizimika, tujue Kasarani mzima area hii yetu itakuwa na giza. Bwana asifiwe. Siku ile mtaona mikono yangu ati iko chini, ati ninashindwa. Wakati huo ndio shetani atakamata hii mwiki, ndio giza itaingia. Na ndio ni vizuri sana wapendwa, hata viongozi ambao mnanizunguka, uhakikishe hauna dhambi ya Misri. Maana ukiwa dhambi ya Misri, ukiwa na dhambi ya Misri, ni wewe utatutumia. Kujua wakati nani alishoka.
Ni mawe. Hawakujua Samson alishoka. Baada ya Samson kuua watu 1000, alisikia akiwa na njaa sana, kiu sana, akamwambia Mungu, nikumbuke nisianguke mikononi mwa Wafilisti. Na kwa hakika hata kama alipewa maji, Israeli hakuna hata mtu mmoja alienda kusaidia Samson. Aliteremka Gaza akakutana na kahaba. Kahaba ndiye alimpatia maji na akampatia mahali pa kulala. Hapo ndipo walinyolewa. Taa ya Israeli kasimwa, wakarudi katika utumwa wa Wafilisti. Are you ready to protect the right of Kasarani? Bwana asifiwe sana. Na ni kuprotect wahubiri. Mtu yote anaitwa mhubiri, protect him. Kuna toshi ako naye na kumulikia. Na ndio nimewapatia example na wazazi. You may not know the importance of mzazi unless aende. Na ndio nawaambia msurprise wazazi wenu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Yeah? Mwathani agocwo. Kuna wakati tunaendaga kukula nyama, nasikia mtu akisema narĩ koma mie muoyo ngamũtwaragĩra kanyama karĩa kaigua wega. Yeah? Hallelujah. Koguo nginya wĩna kanyamũ kandehagira ngarĩa. Ta rĩrĩa ũcio ũngĩ ũgarehagira pastor kanyamũ akarĩa. Tiga kũndoraga ũguo ũkona ta ndĩ super, ta ndĩaga ũhako. Na kulaga chakula. Bwana asifiwe sana. Na nataka sasa tuombe na tuombe kanisa. Si tunaomba settlement. Settlement haitapatikana kama wewe haujaachana na dhambi sami. Na hiyo ni mtu anajuanga. Ya pili, usikubali taa yako isimwe. Kwa hivyo pale panastahili, bali kuna taa kunastahili kuwe na masecurity. Na ninawaombea nyinyi wachungaji, maana ni nyinyi mko karibu na mimi. Muniombee na munilinde katika jina la Yesu. Are we together? Ini tulugame na iguru tuhoe. Nataka sasa tuombie Mungu. Tumeachana na majeshi ya Misri katika jina la Yesu. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya, jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya, jina
La nguvu zote.
la Yesu lipewe sifa.
Jina la Yesu
Lipewe sifa. Haleluya, jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya,
jina la nguvu zote.
jina la Yesu ngome imara.
Jina la Yesu ngome imara.
Haleluya,
Jina la Yesu ngome imara.
haleluya,
Jina la nguvu zote.
anaweza,
Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, tukiomba, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana.
Baba, sisi Baba inulia Mungu mikono ukemee kila jeshi ya Misri na kurudisha nyuma. Hizo kamba zikatakate katika jina la Yesu. Makazakalababoribazae rikatarabakusi na mazaida. Kemea hizo jeshi ya Misri in the mighty name of Jesus. Jifungue kwa jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu ya wema wako, tunakuinua, tunakuheshimu. Wewe ni unaweza, wewe ni mfalme.
Wewe ni Bwana, utukuzwe na uinuliwe, utukuzwe na upewe sifa, utukuzwe na uhimidiwe. Tunanenea majeshi ya Misri ikaanguka baharini, tunanenea majeshi ya Misri ikashindwa na kurudishwa nyuma katika jina la Yesu. Ninafungua watu hawa Bwana kutoka kwa kijeshi ya Misri. Ninawaombea Bwana, kila njia zao Bwana zikafunguke, bahari ya Shamu ikafunguke, muujiza Bwana ukatendeke katika jina la Yesu. Ora baba balabaza shalalabaribazantolobuyanda lakatalabakuzina mazai lakamakazina mazaida lekatalabakuzina mazai lekamakuzukulubuyanda lababuna. Wewe unaweza Bwana, tunaomba ukapigane vita zetu. Pigana vita za hii kanisa, pigana vita za hii kanisa Bwana, pigana vita za hii kanisa, pigana vita za watu hawa Bwana. Wengine wamepigwa sana maishani mwao, ninakuomba Bwana ukawapiganie, ninakuomba Bwana ukawapiganie. Usikubali taa yetu izimwe, usikubali tushindwe katika vita, usikubali tushindwe katika viongozi wetu, katika jina la Yesu. Amasakalabalabazai lekatalabakuzina mazaida lakamakozina mazai lakamakozokoloboyanda lakamakazokorina maburia lakatalababuna mazika lekatalabakuzina mazai lekamakozokoloboyanda lakamakozina mazaida. Unastahili kupewa sifa, unastahili kuhimidiwa Bwana, unastahili kuinuliwa. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu muweza kama wewe. Ninakuomba majeshi yote ambayo imetufuata na ili Bwana ikaturudishe kule umetutoa, ianze kuangamia. Weka ukuta, weka ukuta, weka mipaka. Ninaomba wingu la Roho Mtakatifu likatutenganishe na jeshi la giza, likatutenganishe na maadui wetu, likatenganishe viongozi, likatenganishe wanarika katika jina la Yesu Kristo. Shalalabarabazai shalalabaribazikarilababuria lakamakazaka lababuna rikatalababuribaza rekatalabakozina mazaida rekamakozokoloboyanda rekatalabakozina mazaida rekamakazokoloboyanda lakamakozina mazaida rekatalabakozina mazai lakamakozokoloboyanda rekatalabakozina mazika lakamakozokoloboyande lakamakozina mazaida rekatalabakozina mazai. Ninafungua watu wako Bwana, ninafungua kanisa lako, ninafungua wanarika, ninafungua wamama, ninafungua wazee, ninafungua elders kwa jina la Yesu Kristo. Mashatalabarabo. My God, I thank you. My God, I worship your name. My God, I honor your name. My God, I exalt your name. My God, I honor your name. Ninafungua watu wako siku ya leo. Ninawafungua kutoka kwa majeshi ya Misri, mikononi mwa dhambi. Nawafungua katika jina la Yesu. Ninafungua wamama, ninafungua wazee, ninafungua wanarika. In the mighty name of Jesus. Rimababasaka rababu shalalabarabazantuluboyanda rekamakazeka baburia rekamakazokoroboyanda rekamakozina mazaida rekamakazokorida baburia rekamakozina mazeka rekamakazaka rababu rekatarabarabazai rekatarabaraburi mazeka rekamakozina mazaida rekamakozina mazai rekamakozina mazeka. Ninakuomba siku ya leo, waliozuiliwa na dhambi zao Bwana ukawasamehe. Kukawa na njia, kukawa na njia, kukawa na njia, kuwe na njia Bwana, kuwe na njia Mwokozi, katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Asante Bwana, pokea sifa, pokea utukufu. Hakuna mwingine kama wewe. Unastahili Mungu wangu, siwezi bila wewe. Hata vita ikishasha siwezi bila wewe.
Naomba ukapigane vita zetu. Pigania kanisa lako Bwana. Pigania watu hawa Bwana. Pigania jamii za watu hawa. Pigania kazi zao Bwana. Wapiganie mfalme, wapiganie Mwokozi, wapiganie mfalme, wapiganie Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu. Maneno yote inawapiga, jeshi lote limeinuka, lipigana na hii madhabahu, lipigana na haya mafuta, na watawanya kwa njia saba, na watawanya jangwani, na watawanya kwa giza, kwa jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Rima mashala la barimaza. Unastahili Mungu. Hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa, pokea utukufu. Masakalida balabo. Shala la baribazanta la babona maza. Wengine Bwana walipigwa wakakauka. Ninaomba Bwana ukarejeshe shemishemi, ukarejeshe neema ya maombi, rejesha vipawa vya Roho Mtakatifu, rejesha Bwana nguvu ya Roho Mtakatifu, rejesha nguvu zako, rejesha neema Mwokozi. Inueni mikono, pokee neema. Kuna neema inashuka, kuna neema Bwana anaashiria, kuna vipawa vya Roho Mtakatifu zilipigwa na zikazikwa, zinarejea sasa. Rebababarabazekarabarabona rekamakozina mazaida rekamakozina mazika rekamakozokoloboyana. Tunapokea neema mpya Bwana, tunapokea neema mpya. Ninaomba vipawa vya Roho Mtakatifu sianze kushuka mahali hapa. Ninaomba ya nguvu za Roho Mtakatifu sianze kushuka mahali hapa katika jina la Yesu. Ninawafungulia, ninawafungulia, nafungulia watu hawa, nafungulia maisha yao, nafungulia watu hawa. Neema yako ishuke, nguvu zako Bwana zishuke. Thank you, Jesus. Asante sana Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu Mungu wetu. The name of Jesus. Tiga wale kitu ilila Moshago sauti. Weka microphone hapa chini. Jana ajira yote mothe mekikaga niguo nyone igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania na nĩkĩo
Gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya.
Igũrũ rĩa maũndũ mothe we
Wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ.
Amen. Nataka tuweze kuangusha kila abishopu ambaye anaweza kuwa alisimama akamaliza kile kilikuwa ndani yako. Taa yako unasikianga kama ilizimika. Nguvu ulizokuwa nazo mbele hauzisikiangi tena. Nataka tuangamize huyo abishopu in Jesus name.
Niseme hata kuna kuwaga mpaka na taa ya maushirika. Kuna kuwaga na taa ya keshas. Revival tukiitana inakunjwa. Ni taa, ni nuru, watu wanakuja kwa hiyo nuru. Na watu wengi hawajui wakati imezimika. Ikizimika unashangwa hivyo. Bwana asifiwe. Ikizimika, what happened? Hautakuwa na ile nguvu ulikuwa naye pale mbeleni. Hautakuwa unaona matunda iliyokuwa pale. Kuna wakati niita washukaji nikawaambia, kwa nini watu hawakuji kesha? Na sio watu tu, hata washukaji, kwa nini hamkuji kesha? Lakini ni ya bishofu. Akigonga taa, hata mwito hamwezi enda kwa sababu hakuna nuru. Praise God. Are you ready to destroy that bishofu? Bwana asifiwe. Tumharibu kabisa katika jina la Yesu. Are we together? Are you together? Na ningependa kama unasikia, Biblia inasema wakati Musa aliwekelea hiyo kamti baharini, bahari ilitengeneza njia. Ningependa leo kama unasikia njia zako zimefungana, na sio njia za kawaida tu, hata kiroho unasikia huku kumefungana, nitakuwekelea mkono na kutafunguka katika jina la Yesu. Nguvu za giza zitaondoka, kile kilikuzuilia kitaondoka. Are we together? Nataka tuabudu Bwana alafu tuombe. Na nyinyi mnakaanga hapo mashari, uhakikishe kila mtu anaomba. Na niweka mtoto chini maana huombi. I want a serious person. Nataka tuombe, tuagushe hicho kina abishofu. Hebu ambia mtu tafuta kile kinakuangushaga ukiangushe katika jina la Yesu. Ukiangushe katika jina la Yesu. Nataka area hii kile kinaangusha wanarika tukiangushe katika jina la Yesu. Kile kinaangusha wamama tukiangushe. Wahubiri kile kinaangushaga pastors huku tukiangushe katika jina la Yesu. Na nikiwaambia hivyo, nimeshashuhudia kitu hapa ambacho ilibidi niite bishop mmoja anaitwa Nyambuto. Yeah? Kanisa iliyokuwa pale juu, pastor huyo alishomeka, mke wake anasomaga hii kanisa, lakini alienda Kabuku. Alienda kusomelea, kuna kakitu kanasomeleaga radiator. Kanawekagwa pump, kana gatawa ka nikagwatira getagwo atia? Ka pressure. Kakalipuka, akashomeka, kumbe kaliingia mpaka kwa tumbo, kakashoma tumbo, akakufa. Alikufia Kiambu akiongea. Kwanza alikuwa anaombea watu huko. Siku moja akakohoa, akaanguka. Pale kwa Wahana hapo juu. Makaga akanyang'anya huyo pasta bibi. Hapo nyuma pasta huyo akakufa. Pale kwa ile kilabu mnaonanga pale kulikuwa na kanisa. Ilipigana Sunday service magumi ikaisha. Kanisa ingine inakuwaga hapa mahali kuna shule ya Lea. Huyo pastor aliuza hiyo kanisa 70,000 pamoja na washirika, akapotea. Washirika hao wote walikuja huko wakaniambia, pastor, tuliuzwa ndio tumetorokea huko. Haya. Kanisa ingine iko hapa, sitawaambia ni gani. Washirika walianza kusherewa na kanisa. Na naombea nyinyi mnashereha mshuke sana. Mshuke sana. Washirika walikuwa wanafika saa 5 na saa 6. Pastor akawaambia, juu mnafanyaga kazi asubuhi, tuanze ibada saa 8. Sasa sijui kama wanaendaga asubuhi ama wanaendaga saa 8. Sasa kutoka hapo, who was next? Si ni mimi. Nikaenda nikaita bishop. Tukaua huyo ambaye anamaliza makani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikiwaambia tupigane vita za rohoni, zinakuanga zimetoka mbali sana. Are we together? Shetani akitaka kutarget youth, ataangalia ni nani ameshikilia youth. Huyo ndiye ako na taa ya youth. Akianguka, wote wameanguka. Shetani akitarget wa mama, anaangaliaga nani amekamata taa ya nini? Anagonga. Na ndio nataka tuagushe Abishai. Si aliuawa na Abishai? Salimia jirani mwambie sasa kuwa Abishai leo. Tunaangusha hiyo roho katika jina la Yesu. Tunaishinda katika jina la Yesu. Maroho yote ya kumaliza makanisa area hii Ikamata na kuiangusha in Jesus name. Haina uwezo. Are you ready to fight? Are you ready? Na nataka hata huta fight ukiwa hapo, tutazunguka huku tujae. Hebu tutelekee twaragane guku uguo, tuhoe piu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarĩkia tũnyitane moko tuhoe. Twĩna dakika just 10 minutes. Tutaomba katika jina la Yesu. Tuzunguke huku katika jina la Yesu. Tuzunguke tu. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Jina la nguvu zote. Jina la Yesu ngome imara.
Jina la Yesu ngome imara.
Haleluya.
Jina la Yesu ngome imara.
Haleluya.
Jina la nguvu zote.
Jina la Yesu msaada wangu.
Jina la Yesu msaada wangu.
Haleluya.
Jina la Yesu msaada wangu.
Haleluya.
Jina la nguvu zote.
Hebu twende mbele za Bwana kila moja, tuweze kuangusha abishovu kwa jina la Yesu. Kila roho imeinuka iangamize kanisa la Bwana, tunaliangusha katika jina la Yesu. Kila kanisa, kila roho imeinuka iangamize maisha yako, tunaiangamiza kwa jina la Yesu. Tunanena moto kwa kazi za shetani, tunanena moto kwa nguvu za giza. Mashatalabalabazai, rekatalabakuzina mazai, rekamakazina mazaida, rakamakozina mazai, rekatalabakuzina mazaida, rekamakozokoloboyanda, rekatalabakuzina mazaida. Unastahili Bwana, unastahili Mwokozi. Hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna muweza kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako, hakuna mwenye ishara kama zako. Uinuliwe Bwana na upewe sifa, uinuliwe Bwana na uhimidiwe. Ninanyenyekea mbele zako Bwana, siku yetu ya pili ya maombi, ninanyenyekea mbele zako nikiangusha nguvu za giza, ninaangusha mipango ya shetani, maadui wote ambao wamezunguka kanisa lako ili Bwana waliangamize, ninawatawanya kwa njia saba katika jina la Yesu Kristo. Shalabalabazai, rekatalabakuzina mazaida, rakamakuzina mazaida, rekatalabakuzina mazai, rakamakozokoloboyanda, rekatalabakuzina mazika, rakamakozokoloboyande, rakamakazokолina mabona, rakamakozina mazai, rakatalabakuzina mazaida, rekamakozokoloboyande, rakamakozina mazai, rakamakozeketalina mazaida. Ninakushukuru Bwana na kuinua. Asante kwa sababu ya uongozi wa hii kanisa. Ninafunika viongozi wote kwa damu, nafunika viongozi wote kwa damu ya Yesu, nafunika viongozi wote kwa damu ya Yesu, nafunika watoto wote kwa damu ya Yesu. Malaika wa giza hata waona, malaika wa giza hata waona, katika jina la Yesu. We thank you my God, we thank you my Father, we thank you Jehovah Jireh, we thank you Jehovah Nisi, we thank you Jehovah Jireh. Rabababarabazai, rakamakazina mazaida, rekatalabakuzina mazai, rekamakozokoloboyanda, rekatalabakuzina mazika, rekamakazaka rababona, rekatalabakuzina mazai, rekamakozina mazaida, rekamakozokoloboyande, rekatalababona mazai, rekamakozina mazaida, rekamakazaka yamabona, rekamakozina mazika. Redatuaga mipango ya ngoma, na haribu mipango ya shetani, na haribu mipango ya adui, ninaishoma kwa jina la Yesu.
Hebu funja funja. Funja funja ngome zote za kwenu. Funja funja ngome zote zinapigana na watu wenu. Sifunje kwa jina la Yesu. Siangushe kwa jina la Yesu. Sishinde kwa jina la Yesu. Shalabarabaza. Shalabarabazeka ridabuna. Reka makazaka lababuna mazeka. Reka makazaka lababuna. Nyakati hizi Bwana kuna vita imechacha. Ninaomba upigane vita zetu. Natabiri maadui wakimbie mbele zetu. Maadui wakimbie mbele ya viongozi. Maadui wakimbie mbele ya watu wote katika jina la Yesu. Malaika wote waangamiza kwa jina la Yesu. Malaika wote wamekuwa asaida wapigane na hii madhabahu. Linawashinda, linawashinda, linawashinda kwa jina la Yesu. Unastahili Bwana, unastahili Mungu wa rehema, unastahili Mfalme. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna muweza kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako, hakuna mwenye ishara kama zako, hakuna mwenye nguvu kama zako. Mashalabalabuza rikatalabakuzina mazaira. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Asante Yesu. Yes, Lord. Nasema ndiyo. Nasema ndiyo. Ndiyo Bwana. Nasema ndiyo. I say
Yes, Lord.
I say yes, Lord.
I say yes, Lord.
Yes, Lord.
I say yes, Lord. I say yes, Lord. I say
I say
yes, Lord.
Nasema
Ndio.
Nasema Bwana,
Nasema ndio.
Ndiyo Bwana,
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Nasema
nasema I say
ndio. Yes, Lord.
I say yes, Lord.
I say yes, Lord.
I say yes, Lord.
I say yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes, Lord.
I say Ningependa kuomba na mtu nasikia ndani yako ni kama huna nguvu. Unanisikia ndani yako huna nguvu nzuri kama vile ulikuwa unaomba. Ningependa ukuje hapa, nitakuwekelea mkono na utafunguliwa katika jina la Yesu. Kama uko hapo, kabla hatujamaliza. Are you there? Unasikia ndani yako hauna ile upenyo, kuja hapa. I want to pray for you. Hiyo bahari itafunguka, lakini kama zote tuko naye, jina la Bwana litukuzwe. I say yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes, Lord.
I say yes, Lord.
I say yes,
Lord.
I say
yes, Lord.
Mtu uko hapa, majaribu ile umekuwa ukipitia, yaani shida zile umekuwa ukipitia ni nzito, na zingine zinafanya urudi nyuma. Nataka ukuje hapa katika jina la Yesu. Just come here. Zinafanya urudi nyuma. Njoo hapa. Njoo katika jina la Yesu. The Lord is going to touch you. Inueni mikono yenu. Natabiri njia zenu zifunguke katika jina la Yesu. Na kuna mama uko hapa, umekuwa ukipitia mambo mazito sana, na hiyo mambo inafanya umkosee Mungu. Just come. Nikikuita ukose, ujue hiyo neema itakupita. Na naona baraka umewekewa nyingi sana. I say yes, Lord. I say yes, Lord.
I say yes, Lord.
Baba, katika jina la Yesu, ninaashiria neema yako juu ya Elda Magondu.
I say,
Kuanzia leo naomba kuwe na chemichemi za uzima ndani yake. Naomba nguvu nyingi zikashuke. Kuanzia leo asizuilike kwa jina la Yesu Kristo.
I say
Yes. Kuanzia leo narejesha chochote kimekuliwa na kirejesha kwa jina la Yesu.
I say yes, Lord.
Naamurisha nyoka atapike maisha yako.
I say yes.
Narejesha uzima ndani yako. The name of Jesus.
Nasema ndio,
Nafungua njia zako na nakufungua kutoka kwa minyororo yote.
nasema
In Jesus name.
ndio,
Usimame uone wokovu wa Bwana.
ndio Bwana,
Baba, katika jina la Yesu, naashiria neema yako juu ya huyu dada.
ndio
Wokovu wako uonekane na kuwe na njia kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
nasema ndio, nasema
Baba, nabariki huyu ndugu na nafungua njia zake zote. Kuanzia leo natangaza milango yake ifunguke kwa jina la Yesu Kristo.
ndio, nasema
Nasema ndio.
ndio.
Hebu sasa tushikane mikono. Roho ya kuangusha watu na watumishi na roho ya kupigana na kanisa kuanzia leo haina nguvu tena. Wahubiri, kujeni tushikanie hapa. We are making declaration in the name of Jesus. We are making declaration. Tunatangaza katika jina la Yesu. Kama tuko na elder wakuje hapa mbele washikane. Tushikane mikono. Kama kuna elder kujeni hapa mbele. Msimame hapo. Mshikane hapo. Tunatangaza from today. Magodu siwe ni elder wa hapa. Kuja, hakuna tofauti yako na hawa. Tushikane mikono. Tuamue kuanzia leo. Hakuna kanisa itafungwa Kasarani. Hakuna kanisa itafungwa Githurai. Hakuna kanisa itakosa sasa kusimama katika jina la Yesu. Hebu ni twende mbele za Bwana tuombe makanisa na tuombe nguvu za Mungu. And I will declare as a man of God after the prayer. Hebu tuende mbele za Bwana katika jina la Yesu. Tuangushe hiyo maroho. Maroho yote ya giza tuyaangushe. Waombezi hawatapigwa tena. Waimbaji hawatapigwa tena. Mashalabalabaza. Reka pakazina mazaida. Reka makazuku lubu yanda. Tunasimama Bwana kama wachungaji. Tunasimama kama elders wa kanisa. Tunasimama kama washirika wa kanisa. Tunatangaza kusimama kwa kanisa. Tunatangaza kusimama kwa washirika wetu. Tunatangaza damu ya Yesu ianze kuokoa, ianze kuwalinda kwa jina la Yesu. Tunaangusha malaika wa giza. Tunaangusha nguvu za shetani. Tunaharibu mipango ya adui.
Kwa jina la Yesu Kristo. Bakazokulida babuna weka makazina mazaida. Kemea hiyo pepo ya kutawanya, ikemea kwa jina la Yesu. Mipango yote shetani anapanga tunaikemea kwa jina la Yesu. Tunashikana mikono, tunatangaza devil worship hawana uwezo, devil worship hawana uwezo, waganga hawana uwezo. Shalabalabasa reka makazina mazaida reka makozokoloboyanda. Tunapanda hii kanisa, tunainua kanisa lako, tunabariki kanisa lako, tunatangaza libarikiwe, tunatangaza ushindi, tunatangaza ushindi na kila maroho mabaya tunaishoma na moto, tunaipiga na neno. Mashalalalabarabasika rekamakazaka lababuribaza rekamakazina mazaida rekamakuzina mazaida rakamakuzina mazai. Thank you Jesus. Mipaka yote kanisa iliwekewa ya kwamba hatutavuka watu 1000. Tunafunja hiyo mipaka kwa jina la Yesu. Boundary zote zimewekwa na shetani, beacon zote za shetani tunazing'oa kwa imani, tunavunja hiyo mipaka kwa jina la Yesu Kristo. Maneno yote ilinenwa na watu wakubwa Bwana ya kwamba hatutaendelea, tunaikanusha kwa jina la Yesu, tunaikanusha kwa jina la Yesu, tunaikanusha kwa jina la Yesu. Thank you Lord. Thank you Jesus. We worship your name. Thank you Father. Asante Yesu. Unastahili sifa. Unastahili sifa. Hebu ni sasa tuombe na tuamini ya kwamba boundary zote shetani aliweka tunazing'oa leo, na ili yote ya Kasarani shetani hana uwezo na hana nguvu. Kwa jina la Yesu tunanyamazisha midomo ya adui, tunanyamazisha midomo ya shetani kwa jina la Yesu. Bwana, tumeshikana mikono kwa hii madhabahu ambayo tuliijenga na tukaitanisha na jina lako. Tumesimama hapa Bwana kwa sababu ya vita ambazo shetani ameinua na ili kanisa lako lisabaratike. Tunashika hizo vita na kusimaliza. Tumesimaliza katika ulimwengu wa roho. Maadui kule walisimama na wakaweka mipaka ya kwamba hakuna kanisa itapitisha watu 1000. Tunafunja hiyo mipaka na tunafunga kwa jina la Yesu. Chochote kinazuilia kanisa la Bwana tunaking'oa kwa mizizi na tunakishoma kwa jina la Yesu. Nafunika kanisa mzima kwa damu ya Yesu. Wazee wafunikwe kwa damu ya Yesu. Wamama wafunikwe kwa damu ya Yesu. Na wanarika wafunikwe kwa damu ya Yesu. Watoto kwa damu ya Yesu. Na kuanzia leo tumefungua milango yetu hapa Santon. Tumefungua Santon iokoke. Tumefungua Mwiki iokoke. Tunafungua maji mazuri. Tunafungua Sheko. Tunafungua Hunters. Tunafungua Ebeneza yote. Kila makona ya Nairobi tunatangaza milango ifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Maroho yote ilikuwa inataka kuzima hii taa, tunaizima, tunaizima. Kila maneno ilikuwa imenenwa kwa mikutano, tunazima hiyo maneno, tunafunja hiyo maneno kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo Bwana, tunahakikisha kila taa ilikuwa imezimika. Tunahakikisha taa ya evangelism, tunahakikisha taa ya elders, tunahakikisha taa ya wamama, tunahakikisha taa ya wanarika, tunahakikisha taa ya Sunday school, taa ya wazee, tunaihakikisha kwa jina la Yesu. Ninatangaza kuanzia leo hakuna hata mmoja atakayepotea katika jina la Yesu. Ninawafungua wote walikuwa wamefungwa na majeshi ya Misri, Ninawafungua, nafungua mali zao, nafungua jamii zao, nafungua watoto wao kwa jina la Yesu. Rejesha Bwana utukufu wako na nguvu zako juu ya maisha yao kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Tupige Yesu makofi mazuri. Bwana wabariki sana. Ningependa tukae chini ili tuweze kumalizia. Na sijui kwa nini tunamaliza saa 3, saa 2 tu na nusu. Maybe in the will of God. Mungu awabariki na Bwana watende mema. This is the day 2. Na nimehubiri kuhusu majeshi ya Misri